أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu wapendwa, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna rajaba shahrullahi alazim la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur hurmatan wa fadla, walqitalu ma'a al-kuffari fihi haram. Ala inna rajaba shahrullah wa sha'banu shahri wa ramadanu shahru ummati. Ala faman sama min rajabin yawman istawjaba ridwanallahi al-akbar wabta'ada anhu ghadabullah wa ughliqa anhu babun min abwabin nar. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufik kuweza kuonana siku hii ya leo, siku hii ya Jumamosi ya leo ya mwezi 16 wa Rajab, ikiwa ni kikao chetu cha kwanza baada ya kupoteana kwa safari na mishughuliko mingi tofauti. Mwezi huu tuliokuwa nao ni mwezi wa Rajab, lakini kabla ya kuzungumza yale niliyopenda kuyasema katika siku hii ya leo, nilikuwa napenda nitangulize kusema kwamba ukijaribu kuangalia madhhab ya Ahlul Bait, ukijaribu kuangalia Ushia na ukajaribu kuangalia madhehebu nyingine zilizopo na zilizokuwepo, utapata ya kwamba madhhab ya Ushia au utaupata Ushia ni Uislamu ambao umekamilika. Naomba nirudie tena pointi hii na neno hili. Ukijaribu kuangalia madhehebu nyingine na ukauangalia Ushia, kwa kweli utapata kuna tofauti nyingi sana na madhehebu nyingine. Tofauti hizi utazipata kwenye ukamilifu katika nyanja tofauti za Uislamu. Utapata kwamba madhhabi ya Ahlul Bait au utaupata Ushia una ukamilifu katika section nyingi na katika hatua nyingi mno. Kwa mfano, ukija kwenye upande wa tashri'at, upande wa kuweka sheria, upande wa kuweka sheria za Kiislamu na sheria za dini, madhehebu nyingine zilipokuja zikapata ya kwamba hadithi za Mtume na aya za Qur'an hazitoshelezi kwenye kukava katika mambo yote ya kisheria, wakabuni vitu vingi, na hiyo ni kwa sababu ya uchache wa hadithi zilizopokelewa. Ikabidi wabuni vitu vingi ili kukava section ya sheria.
Kwa mfano, wakabuni vitu vinavyoitwa qiyasi, yani kufananisha. Wakabuni vitu vinavyoitwa istihsan, yani kuona uzuri, kuonelea. Wakabuni vitu vinavyoitwa almasalihul mursala. Wakabuni vitu vinavyoitwa ra'yu ahli almadina, rai ya watu wa Madina. Wakabuni vitu vinavyoitwa ra'yu sahaba, rai ya masahaba. Vitu vyote hivi vikawa vimewekwa katika section ya kujalizia sheria. Ukija kwenye upande wa Mashia, upande wa Ahlul Bait alayhimu salamu, la, kulingana na Quran iliyopo na kulingana na sunna ilivyokamilika kwao. Nikupe mfano tu, Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanu Tirmidhi, Sunanu Abu Daud, Sunanu Ibn Majah, Sunanu Nasai. Idadi ya hadithi hizi zote zinashindwa na idadi ya kitabu kimoja tu cha Kishia cha kitabu Al-Kafi ya Sheikh Al-Kulaini. Hadithi za sihahu sita zote ukilinganisha na kitabu kimoja cha Kishia, kitabu Al-Kafi cha Sheikh Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alayhi, hadithi zake ni nyingi kuliko sihahu sita. Hiki ni kitabu kimoja, na kuna vitabu vingine acha kitabu Al-Kafi wanayovitumia Mashia. Kuna Man la yahdhuruhu al-Faqih, kuna At-Tahdhib, Tahdhibu al-Ahkam, kuna Al-Istibsar, na kuna vitabu vyenye heshima kubwa kama vile Nahjul Balagha na vinginevyo. Kwa hiyo ukija upande wa kisheria, Mashia walikuwa hawahitaji kiasi kufananisha, hawahitaji rai ya maswahaba, hawahitaji rai ya watu wa Madina, hawahitaji masalihul mursala. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ilikuwa imekamilika, ilikuwa imekamilika.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana masdar, references za Mashia katika istinbat al-ahkami shar'iyya ni vitu viwili tu, alkitabu na nini, wa sunna. Kitabu na sunna. Huu ni upande. Ukija upande mwingine, njoo upande wa akhlaq, maadili, tabia. Ukija upande huo, riwayat na mwenendo wa Ahlul Baiti walivyo nakili kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwa kweli kumekamilika, kumekamilika. Nyanja za akhlaqi na tabia, irfani, uchamungu kumekamilika. Katika nyanja hiyo ni nyanja ya huu mwezi tuliokuwa nao, mwezi huu wa Rajab. Ni kwa Mashia peke yao ambao utaweza kwenda kupata mfafanuo mpana mwezi wa Rajab kunafanywa kitu gani ndani ya mwezi wa Rajab, tufanye vitu gani? Hayo huwezi kuyapata kwenye madhehebu nyingine. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya ukamilifu uliopo ndani ya madhhabi ya Ahlul Bait, ndani ya Mashia. Na ndiyo maana mara kwa mara nikasema kwenye kikao chetu hiki kwamba ndugu zangu, ushia si madhehebu. Madhehebu maana yake ni rai na fikra. Ushia la, si rai na fikra. Ushia ni mtiririko wa Uislamu kamili ule ule wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambao aliufundisha Mtume mwenyewe, na Uislamu umekamilika, hauna mapungufu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, dini leo imekamilika. Sio imekamilika pande moja, imekamilika pande zote.
Imekamilika pande zote. Uislamu huu uliokamilika ukarithiwa baada yake ni nani? Ni Amiri lmuminin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Uliokamilika usio na mapungufu katika seksheni zote ambazo nimezitaja. Amirul Mu'minin Ali naye alipokufa, Uislamu huu uliokamilika katika nyanja zote na sekta zote na pande zote akaurithi. Jamani, sio akausoma. Kuna tofauti kati ya mtu kusoma kitu na mtu kurithi kitu. Anayesoma ana mawili, anakuelewa na anakutokuelewa. Ama anayerithi kitu, anayepewa kitu akiwezi kubadilika, kiko vile vile. Kwa hivyo Uislamu walioubeba Ali na watoto wake ni Uislamu kamili waliourithi, waliomuona nao mtume huu hapa wakapewa. Na ndiyo maana tuna uhakika ya kwamba tunachokifanya leo sisi ndicho kile kile cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Uislamu ule ule baada ya Ali akaurithi nani? Akaurithi Sayyiduna wa Maulana Hasan ibn Ali al-Mujtaba al-Madhlum al-Masmum salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya al-Imamu al-Hasan, mikoba ile ile akairithi Abi Abdillahi al-Husain ash-Shahidi bi Karbala salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya Abi Abdillahi al-Husain wakairithi wanawe tisa katika kizazi chake. Wa kwanza wao ni Zainul Abidin Ali, Al-Baqir Muhammad, As-Sadiq Jaafar, Al-Kadhim Musa, Ar-Ridha Ali, Al-Jawad Muhammad, Al-Hadi Ali, Al-Hasan an-Naqiy az-Zakiy al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Uislamu uliokamilika katika nyanja zote na katika sekta zote. Katika nyanja hizo ni nyanja, ni upande wa dua na amali na ibada. Hii huwezi kuipata isipokuwa ni kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Ni kwenye jambo gani hakuna dua zilizopokelewa kwa Ahlul Bait kutoka kwa Mtume au kutoka kwao kwa maelekezo ya Mtume? Ni section gani? Tuje kwenye mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema, inna Rajaba shahrullahi alazim, Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mkubwa. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur, haukaribiani mwezi huu wa Rajab na mwezi wowote. Hurmatan wa fadla, kwa hishma, kwa hadhi na kwa daraja. Wezi ukaufananisha mwezi wa Rajab na miezi mingine ya kawaida katika fadhila zake. Walqitalu ma'al kuffari fihi haram, kupigana na makafiri katika mwezi huu ni haram. Kama kuna jihad, na sisi wafuasi wa Ahlul Bait, jihad al-ibtidai, jihadi ya al-ibtida inahitajia ridha ya Imamu al-Hujja ajalallahu faraja. Yani huwezi leo ukanyanyuka ukatangaza jihad, unahitajia ridhaa ya Imamu al-Hujja. Huwezi leo ukanyanyua bendera ukasema leo unakwenda kupigana Afghanistan jihad, inahitajia saini na maelekezo ya imamu wa 12 kutoka kwake yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu jambo la jihadi ni jambo la kumwaga damu. Jambo lolote la damu halihitaji fatwa ya kudhania. Yani hawa mamufti tuliokuwa nao fatwa zao za dhana.
Inawezekana akatoa fatwa akapatia, inawezekana akatoa fatwa akakosea. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam au Ushia ni Uislamu wa asilia wa Mtume uliokamilika katika nyanja zote, na mojawapo ni haya mambo ya amali na ibada na adhiya, huwezi ukayapata kwenye madhehebu nyingine. Walqitalu ma'a al-kuffari fihi haram, kupigana vita vya jihadi na makafiri katika mwezi huu ni haram. Na tumesema jihad ya kuanza, jihadul ibtidai kwa mashia, jihadi hii inahitajia rai na ruhusa ya imam, na ndiyo maana ndani ya Shia hakuna mujahidina, na hii ni fahari kwetu. Hakuna katika Shia mujahidina. Mjahidina kwa ruhusa ya nani? Kwa idhini ya nani? Na ndiyo maana huwezi ukasikia mashia kwamba yuko Shia mmoja amevaa bomu amekwenda kujiripua. Anajiripua kwa lipi? Kwa jihadi gani? Na mara kwa mara ninasema katika hutuba zangu, kama tunataka Uislamu ambao utaeneza amani, utafanya walimwengu waishi kwa amani, hakuna ni Uislamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad. Soma historia ya Mashia, wana ugomvi na nani? Mashia wapo hapa Tanzania kutoka karne ya ngapi? Zaidi ya karne ya 18, 17 kwenda nyuma, wapo Mashia hapa. Mmewasikia Mashia wakigombana na mtu? Mmewasikia Mashia wakivutana na mtu kwenye mambo ya mwezi? Mmewasikia Mashia wakivutana na mtu kwenye mambo ya msikiti? Mmewasikia Mashia wakienda kuteka msikiti wa mtu? Mnawajua watekaji wa msikiti ni akina nani? Watekaji wa msikiti mnawajua? Mnawajua wanaowaleteeni fitna kila mwezi 29 wa Shaaban, na unakuja mwezi wenyewe 20 Shaaban, wao wanatangaza mwezi umeonekana wakati mwezi haujaonekana. Siku zote mivutano ya mwanzo wa funga na mwanzo wa kufungua. Mmewasikia ni Mashia hata mara moja? Kwa hiyo Ushia ndio Uislamu utakaowaleteeni maelewano. Sayyiduna Sadiq anaulizwa, angalia hii, Tanzania wanahitajia ushia, wanauhitajia ushia. Angalia maneno haya. Sayyiduna Jaafar anaulizwa, anaambiwa, Sayyidi wa Maulai, sisi kuna watu tunatofautiana nao kimadhehebu na kirai na kifikra, je, tudili nao vipi? Angalia majibu haya, angalia majibu haya. Kuna watu tunatofautiana nao kimitazamo, kifikira na kidini na kimantiki, tuishi nao vipi? Imamu anawaambiaje? Anawaambia shay'u janaizahum. La ilaha illallah. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu anawaambia wakifiwa shirikini kwenye maziko yao. Ni Uislamu upo unaosomesha hayo? Uislamu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Wakifiwa Wakristo, wakifiwa Masuni, wakifiwa Masalafi, si wanaotoka nini nyinyi Mashia? Wakifiwa Mawahabi, shirikini katika maziko yao, nendeni mkawazike, nendeni. Shayyu janaizahum. Wanapokuwa na mambo yao ya furaha, nendeni waungeni mkono wana harusi, nendeni shirikianeni nao katika mambo yao, kuwaneni nao katika shughuli zao na mambo yao. Ndugu zangu, hivi ndio Uislamu wa Ahlul Bait. Walqitalu ma'al kuffari fihi haram, vita katika mwezi huu ni haram. Ala inna rajaba shahrullah, huu mwezi mliokuwa nao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Shaabanu shahri, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhan ni mwezi wa umma wangu. Ala faman sama min rajabin yawman istaujaba ridwan Allahi al-akbar, yoyote mwenye kufunga siku moja ya mwezi wa Rajab anastahiki radhi kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunaelezwa amali baada ya kuelezwa fadhila za mwezi wa Rajab. Je, mfanyeje? Moja ya amali kubwa ni tuhakikishe ndani ya mwezi wa Rajab tunafunga hata siku moja. Istaujaba ridwan Allahi al-akbar, anastahiki radhi ya Mwenyezi Mungu kubwa. Lakini si hivyo tu, anayefunga siku moja ya Rajab, ibtaada anhu ghadabullah, anajiweka mbali na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, wa ughliqa anhu babun min abwabin nar, mlango mmoja katika milango ya motoni, mlango huo unafungwa. Kwa nini? Kwa sababu wamefunga siku moja ya mwezi wa Rajab. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya amal, moja ya ibada muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Rajab ni nini? Ni kufunga, ni kujitahidi kufunga. Na siku moja utakayofunga unastahiki radhi za Mungu, unastahiki kuondolewa mbali hasira za Mungu. Mlango mmoja wa motoni unafungwa kwa ajili yako wewe, kwa sababu umefunga katika mwezi wa Rajab. Imamu wa saba Sayyiduna Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi
اللهم صل على محمد وآل محمد.
anasema, man sama yawman min Rajab, yoyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab, tabaadat anhu nnaru masira sana, moto unakuwa mbali na yeye mwendo wa mwaka mmoja. Masira sana, tufanye kusafiri hapa kwa miguu kwa mwaka mmoja, tufanye ni kutoka hapa mpaka Michigan kwa miguu, mwendo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo siku moja utakayofunga ya mwezi wa Rajab, siku moja unayoifunga ya mwezi wa Rajab, moto kama ulikuwa uko karibu na wewe unawekwa mbali, kutoka Tanzania unawekwa Michigan. Kwa hiyo mpaka utembee kufika Michigan kuufikia moto ni mwendo wa mwaka mmoja. Hii ni dalili ya kuonyesha umuhimu na uzito wa funga ya mwezi mtukufu wa Rajab. Wa man sama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna, la ilaha illa Allah. Na yoyote mwenye kujitahidi akafunga siku tatu, na bahati nzuri bado siku zipo, leo tuko mwezi 16. Kwa hiyo kama hujabahatika kufunga hata siku moja, shekhe wa Kizaramu, wewe usibabaike, bado muda unao wa kufunga. Wazaramu wapo hapa, bado unao muda wa kufunga, unazo siku tatu za kuweza kufunga. Riwaya inasema man sama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna, pepo imekuwa ni lazima kwake yeye, sio masala ya wasiwasi, wewe utakwenda peponi. Hapa nakumbuka mama zetu wa pwani huku kwenye mwezi wa Rajab wana kitu kinaitwa tatu tatu, yani funga ya tatu tatu. Sawa sawa, Sheikh Salim, eh? Funga ya tatu tatu. Kwa hivyo funga ya tatu tatu iliyoko kwa mama zetu leo ina asli, na asili yake ndio inarudi hawa. Musa al-Kadhim anasemaje? Man sama yawman min rajabin tabaadat anhu an-naru masira sana, Mwenye kufunga siku moja ya Rajab, moto utamkalia mbali naye kwa muda wa miaka wa matembezi wa miaka 100, mwaka mmoja. Wa man swama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna, na mwenye kufunga siku tatu pepo imekuwa ni lazima kwake yeye. Al-Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi
اللهم صل على محمد وآل محمد.
anasema, Rajabu naharun fil janna, Rajab ni mto ulioko peponi. Ashaddu bayadan min al-labani, ni mweupe mno. Ashaddu bayadan, weupe wake ni mkali zaidi kuliko maziwa mto huo. Wa ahla min al-asal, maji yake ni tamu mno kuliko asali. Man swama yawman min rajabin, mwenye kufunga siku moja ya Rajab, saqahu Allahu azza wa jalla min dhalika an-nar. Siku moja, mwenye kufunga siku moja ya Rajab, Mwenyezi Mungu atakwenda kumnyesha katika mto huo. Mambo makubwa na mambo mazito. Namalizia mwisho na maneno ya imamu wa sita na khalifa wa sita na kiongozi wa sita baada ya Mtume, Al-Imamu Ja'far as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Rajabu shahru listighfar li ummati, Rajab ni mwezi wa kufanya istighfari umma wangu. La ilaha illa Allah. Mtume anasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kufanya istighfar. Watu wajitahidi kuleta istighfari kwa wingi. Faakthiru fihi listighfar, kithirisheni kufanya istighfari. Sasa hii ni amali ya pili tumepata. Amali ya kwanza tumepata ya mwezi wa Rajab ni kufunga. Ukifunga siku moja jambo kubwa, ukifunga siku tatu jambo kubwa. Lakini amali ya pili ni nini? Ni istighfar. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim, Mwenyezi Mungu anasamehe na anarehemu. Wa yusamma Rajabul asab, hiyo Rajab inaitwa Rajabu ya kumimina. Lianna rahmata ala ummati tusabbu sabban fi, kwa sababu rahma zinamiminwa katika mwezi huu wa Rajab. Fastakthiru min qawli astaghfirullah wa as'aluhu tauba, kithirisheni neno astaghfirullah, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu, as'aluhu tauba, namuomba toba Mwenyezi Mungu. Kithirisheni hili neno, msiliache, neno kubwa. Ndugu zangu, nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa a'mal. Muda haukuturuhusu, lakini amali zake ni nyingi. Ni kufunga, ni kuleta istighfar, ni kuleta adhiya. Ziko dua nyingi zilizopokewa katika mwezi mtukufu wa Rajab. Zipo nyingi ambazo zimetajwa kwenye kitabu cha Mafatihul Jinan, lakini vile vile na adhkar zilizopokewa. Yote haya ni nini? Yote haya ni kuonyesha ya kwamba madhhab ya Ahlul Bait ni madhhab iliyokamilika katika nyanja zote na katika section zote. Na mkiona kuna matatizo, hii pointi muhimu nimalizie hutuba yangu. Mkiona kuna matatizo, watu ni mashia, lakini mna mivutano, mna migogoro, hamna maelewano, bado hamjaifuata system ya Ahlul Bait inayotakikana.
محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mkijiona hamkai vizuri, hamwendi mbele, system yenu bado haiko sawa sawa, si system ya Ahlul Bait. Kweli ni mashia kweli, lakini system yenu ni system zile zile za wasiokuwa Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu system ya Ahlul Bait popote ilipokaa sawa sawa, iliondoa matatizo, iliondoa migogoro na ikaleta maendeleo. Allahumma Arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad.